Global Exclusive.
Hapa niko na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Alitoa hoja mbalimbali, lakini pia nimpongeze kwa kuhudhuria mkutano huu, lakini nafasi mbalimbali ambazo ameachia wajumbe wengine kuweza kuzishikilia. Heshima yako mwenyekiti.
Asante sana.
Tumeona umezungumzia vingi, lakini pia lengo kubwa lilikuwa ni kusogeza ama kufanya soka la Tanzania liendelee kuwa kubwa. Hii unaweza kuzungumziaje?
Tunashukuru kwamba uchaguzi umefanyika na tumejaribu kushauri yale mambo ambayo tunaona yanatakiwa yafanyiwe marekebisho na ikiwa kama ni changamoto ambazo zinajitokeza katika uendeshaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa viongozi waliochaguliwa na TFF kwa kushirikiana nao wataweza kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza katika maeneo hayo ambayo tumeainisha.
Moja ya maswali ambayo uliuliza ni kuhusiana na baadhi ya klabu kuhamishia michezo mikoani wakati viwanja vyao vya nyumbani ni viko hapa Dar es Salaam. Hili limewahi kuwa tatizo kwenu katika klabu ya Simba?
Ni tatizo kubwa kwa maana kwamba mathalan sisi tuna vilabu ambavyo vina makao makuu Dar es Salaam, lakini inapofikia mechi za wao kuwa wenyeji wanahamisha mechi wanapeleka mikoa mingine. Nitakupa mfano wenye mechi ambayo Simba ilicheza Mwanza. Mechi ile ilikuwa ni ya Ruvu. Ruvu makao uwanja wao ambao umesajiliwa ni Mabatini kwa maana ya pale Pwani, lakini walihamisha mchezo na kuupeleka Mwanza. Kwa taarifa nilizozisikia, wao walipata shilingi milioni 60 kama mapato ya viingilio katika ile mechi, lakini Simba walitumia zaidi ya milioni 50 kuihamisha timu Dar es Salaam, kuifanyia makazi na malazi pale Mwanza na kuirudisha tena Dar es Salaam. Sasa sisi ni kweli tunakubali kwamba ni jambo ambalo linasaidia kusensitize mpira katika maeneo ambayo hakuna ligi kuu, lakini haitoi nafasi nzuri kiuchumi kwamba sisi tunatumia gharama kubwa kumnufaisha mtu ambaye sisi hatuna manufaa naye. Hili ni jambo ambalo kwa kweli halikutizamwa vizuri sana na linatakiwa litizamwe upya, na tuna protest hilo na tumetoa maelezo haya na tumeshapeleka kwa maandishi pia kwamba lazima irekebishwe. Ikiwa mchezo utahamishwa na klabu yoyote, tuko tayari kwenda kucheza sehemu yoyote, lakini kama umetuhamisha kutoka kwenye kiwanja kile ambacho tulikadiria kwenye bajeti zetu za awali, basi gharama zile za kuhamisha timu yetu, invoice tutaileta kwako tugharamie.
Moja ya vitu ambavyo ulivizungumzia ni kuhusiana na wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ukasema wakati mwingine mdhamini akija, klabu pia zishirikishwe ili kuamua ama kutoa maamuzi ama mawazo mbalimbali katika wadhamini hao wanaokuja. Hili ulikuwa kuna lengo gani hapa? Maana tunafahamu na tumesikia kwamba FCC wanataka mkataba wa GSM wa kudhamini Ligi Kuu Tanzania Bara kama mdhamini mwenza.
Sasa hiyo habari ya FCC na wadhamini mimi siko nayo. Nilichoshauri kwamba kabla TFF na bodi ya ligi kuingia mikataba na taasisi mbalimbali kuhusu udhamini, ni lazima watushauri sisi kwamba kuna kampuni ambazo zikidhamini ligi inakuwa ni contrary na wadhamini wetu wengine. Kwa mfano, leo hii uniambie kwamba Azam aingie mtu mwingine ambaye anadhamini ligi alafu anazalisha maji, itawezekana wao kukubaliana na hilo? Huo ni mfano mdogo tu kwamba sisi tayari tunayo mikataba. Kwa hiyo kabla ya kufanya utaratibu wa kuingia mikataba ni lazima wafanye mashauriano na sisi wenye vilabu kwamba jamani, tunaingia mkataba huu, je, kipengele gani ambacho nyinyi mnaona ni cha muhimu, ili kuwe kuna namna ya kuweza kuangalia kuondoa migongano isiyokuwa na lazima.
Taarifa zisizo rasmi ambazo zinasambaa mitandaoni ni kwamba FCC tayari imetumiwa malalamiko na baadhi ya klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusiana na mkataba huo wa GSM kuidhamini Yanga, lakini pia kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara kama mdhamini mwenza. Pengine klabu yako ya Simba ni moja ya klabu ambazo zilitoa malalamiko hayo.
Siwezi kulizungumzia hilo, Simba haijawahi kupeleka hilo jambo, labda pale ambapo bodi itakuja kuulizia tutaifikiria, lakini kwa sasa nimesema muhimu kwamba lazima tuangalie namna bora ya kuingia mikataba na isilete migongano. Nia ni kuongeza udhamini kwenye ligi, Nia sio kutengeneza migogoro ndani ya ligi.
Uchache unaweza kuzungumzia mchezo unaofuata wa ligi kuu Tanzania bara kati ya watani wa jadi Simba na Yanga?
Tutazungumzia hilo wakati utakapofika, lakini kwa sasa sisi hatuna upinzani na Yanga. Yanga ni timu ambayo wao wenyewe wameshajiondoa kwenye upinzani na Simba na mpinzani wao ni Azam. Kwa hiyo sisi tunapocheza na Yanga kama tunacheza na timu nyingine tu za kawaida.
Ule utani wa jadi umekwisha?
Wameumaliza wao. Wameumaliza wao, lakini sisi wapinzani wetu. Sisi tunawatreat wao kama timu nyingine tu za daraja la pili, la kwanza na Premier.
Shukrani.
Asante.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.